TV.
Ni afueni kwa familia moja katika kaunti ya Taita Taveta baada ya wapendwa wao waliokuwa wafuasi wa kanisa potovu la mhubiri tata Paul Mackenzie kurejea nyumbani miaka 3 baada ya kujiunga na kanisa hilo. Japo hali yao ya kiafya sio nzuri, jamaa wao wamekwepa kifo baada ya kufuata mahubiri ya Mackenzie na mahitaji ya kuwataka kutokula wala kunywa. Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Kicheko na tabasamu ya mama mzazi usoni mwake ilikuwa dhahiri. Kupotea kwa mwanawe David Mwamburi na mkewe kwa zaidi ya miaka 3 baada ya kujiunga na dhehebu la mhubiri tata wa kanisa la Good News International Paul Mackenzie kulikuwa kumemtia donda moyoni.
Tumefurahi kwa sababu mtoto amerudi nyumbani akiwa mzima. Mimi nilikuwa sikujua kama atarudi, lakini nimeshukuru Mungu sana.
Familia ya David Mwamburi inasema tangu sakata ya mhubiri Mackenzie kugonga vichwa vya habari haijakuwa na amani, lakini kurejea kwa mwanao nyumbani kumewapa furaha tele.
Ilikuwa ni uchungu, lakini sasa leo naona huo uchungu, hata nimeomba uchungu umeondoka. Maana ilikuwa roho ilikuwa inawaka moto kila saa nikikumbuka naona roho inawaka moto. Lakini nashukuru kwa kumuona, hata nimeombea roho yangu ikaweka kama nimewekwa maji ya baridi.
Hatujauliza maswali sana ama kujua ni vipi, kwa sababu tunaona kwamba wakati mnaendelea kuwazungumzia ni kama wao mnaendelea kuwakumbusha. Sasa tumeona tu wache wapumzike kwanza, ndio pengine tuje kuwahoji kesho ama kesho kutwa.
David na mkewe ambao wangali katika hali ya mshtuko na hali kiafya kuonekana bado kudhoofika, hawakunena nasi ila wakiturai kutoonyesha sura zao kwa sababu ya usalama wao. Umbali wa takriban kilomita 1000 katika kijiji cha Madzu, kaunti ya Vihiga, ni familia nyingine ambayo imekuwa ikisaka watu wao. Kevin Asena alitoweka mwaka wa 2019 pamoja na mkewe na wanao watano.
Sikia amekamatwa kwa sababu ya dini, na hii dini potofu sijui ilitoka pande gani. Naomba tu serikali anisaidie, kama amepata huyo kijana na huyo mke wake, angalau hata wakitoka huko wawe wamebadilika, watoke kwa maneno ya hiyo dini.
Lakini japo familia hii imeona nuru ya kuungana na wapendwa wao, wasiwasi ungali tele, kwani hawajui hatma ya watoto watano walioondoka na wazazi wao.
Nimesikia hata mke wake amekamatwa, na watoto, huzuni yangu iko, wako wapi? Wanaweza kuwa wamekufa vile tunasikia watu wameshakufa, wengine wako hai, wengine wako wamechukuliwa na serikali.
Aidha, mamake Kevin Asena anasema alijaribu kumkwamua mwanawe kutoka kanisa la Good News International baada ya kutilia shaka imani ya mhubiri Paul Mackenzie, ila hakutaka kusikia la mwadini wala la mteka maji msikitini.
Huyu mtoto alikuwa tu amekataa, amesema saa hii Yesu, yani dunia imeisha na watu wanatakana waende kwa Yesu. Na sasa hii njia yao ya kuenda kwa Yesu sijui ndio hii ya kufunga, wasikule, wasifanye nini. Sasa ikawa tu hataki kusikia, anasema mimi ni wa Yesu, mimi nitazidi kuomba tu Yesu wangu.
Iko wakati tu waliwacha kazi karibu 2 years ago, tukashindwa ako namna gani, alikataa tu kazi, na kumbe hiyo kazi alikuwa na sasa anafanya ni kuwa mhubiri.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na turejelee taarifa yetu ya hapo awali ambapo miili 7 zaidi imefukuliwa katika shamba la mhubiri tata.